Nisamehe, sehemu ya 29. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 28 tulisha pale ambapo mara baada ya yule binti kunyanyuka kwenda kupakua chakula, walianza kuulizana kuhusu kesi. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 29. Bilishaisha, si yule mwanaume aliweza kupatikana. Farida akajibu akimtazama mumewe usoni. We, msiniambie alikamatiwa wapi? Hata sijui nchi gani huko, lakini sio hapa. Da, bora. Bora kabisa. Lakini wanaume wengine bwana hata hawajali yani. Binti wa watu mpole, alafu kamfanyia vile yani. Da, naye ndiye akanyedebe huko, sijui kama atatoka. Ni nani? Nikahoji mara baada ya ile mada kupendezwa nayo. Da, ni mshamba mmoja hivi. Alikuwa ni mzee wa matukio tukio sana. Sasa sijui ikawaje, wenzake wakijijua kwamba ni watu wa hivyo, mizigo wao wahifadhi ndani, wanahifadhi huko wanapopajua wao. Ndio hivyo bwana. Askari wakamotea na sijui ni nani alimchomea, ili kupekua tu ndani sembe hii hapa kama yote. Ndo akamchukua mkewe baada ya kumkosa mwenyewe. Jamaa kusikia kwamba ishu imebumburuka akakimbia, na ndio hapa wife ananiambia kwamba walishampata tayari. Hasani akatoa maelezo yake kwa staili ya mnogesho. Bwana we. Kwa hivyo huyo demu wake alikuwa hajui ama hajui? Si ndo alikuwa amepanga hapo kwenye nyumba hizi chumba kimoja hapo. Yaani ile wanapekua tu ndo yeye kafunuka macho. Mwanangu, ninachosema jamani, mjinga ujue nini? Alikuwa hana haja kufanya biashara hiyo kwa sababu alikuwa na kazi yake fresh tu. Sema ndo vile tamaa. Ona sasa anamtesa demu wake na mtoto. Aise kweli penye miti mingi hapana wajenzi mwanangu. Nikazungumza kauli iliyokuwa imeungwa mkono na wote watatu. Maongezi yakiwa yanaendelea, muda mchache baadaye kililetwa chakula mezani. Kilikuwa ni chakula ambacho ni wazi kiliandaliwa kwa ajili ya wageni. Tukaanza kula chakula kile. Tulianza kula chakula kile mara baada ya kuletwa. Dada Fei, tukiwa tunaendelea kula, mara sauti ya mtu akiita kutokea nje ikasikika. Yo, pita mpenzi, Farida akazungumza. Da, nimechoka. Wini wangu yupo? Kalala, pita tu ndani. Njoo muone na shemeji yangu hapa. Da bwana ngoja kwanza nikijimwagie maji bwana, nimechoka hatari. Daya, ni mama Wini huyo sio? Hasani akamtupia swali Farida aliyekuwa anazungumza na huyo mtu kutokea nje. Ndo huyo. Akajibu kwa akiwa anasaidiwa na kichwa chake alipokitingisha. Mama Wini Hasani akaita, lakini kimya. Ilionyesha tayari kwamba mtu huyu aliyekuwa anazungumza kutokea nje alikuwa ameshaondoka. Unaweza bwana mkubwa ukajipatia hata mchumba hapa, Hasani akatania huku akiwa anacheka kiasi cha kusababisha wote wafurahi. Ila kweli, Farida akadakia naye. Na sio utani Shem, ni binti mzuri, bana jiheshimu sana, na tena ni mpole, yani ni mstaarabu mno. Mbona mnanitamanisha jamani? Au ndo vile mnajua kwamba niko single? Nilizungumza kauli iliyofanya wote tucheke vicheko. Sasa ndo fursa hiyo. Changamkia babu. Shemeji yako huyo akupigie pande. Hasani alizungumza akifanya tabasamu lililopo kwa Koko na Farida liongezeke maradufu. Ni kweli Shem, hujua anakufaa sana huyo. Koko naye alishindilia msumari. Wote walikuwa wanashabikia kwamba mama Wini anafaa kuwa Shem. Haya bwana, ngoja kwanza nimuone ndo nijue nafanya maamuzi gani. Maana nisije uziwa mbuzi aliyevishwa suti. Wote wakacheka. Ngoja, Farida akazungumza mara baada ya kucheka vile na kisha akasimama. Unaenda wapi? Hassan akamhoji akiwa anamtazama. Ngoja, kwa nini tuandikie mate? Farida alizungumza kwa furaha akitoka ndani kuelekea nje. Yehe, pele limempata mkonaji sasa. Hasani alizungumza na kutufanya wote tucheke.
Mara sauti ya mtoto akilia kutoka kitandani alipokuwa amelala ikakatisha kicheko chetu. Na hapo ndipo nikagundua kwamba ndani mle kulikuwa na mtoto mdogo kabisa, yaani wa miezi michache tu. Na awali sikuwa nimegundua kabisa kwamba kulikuwa na mtoto mle. Na hapo ndipo nilikumbuka kauli ya yule mama aliyekuwa anaitwa Mama Winnie alipokuwa anaulizia mtoto. Niliweza kukumbuka vile. Oho, mwenenu kashamka huyo. Hasani akazungumza akimalizia kicheko chake. Kuku akaacha kula na kisha kuinuka. Akanyanyuka, akaanza kumbembeleza yule mtoto. Mama yake ndo huyo dada au? Nikawatupia swali. Ah, Swaiba, unawaza familia ye? Kulea au? Ndiyo babu, ni mwanae. Hasani akajibu kiutani huku akiwa anapeleka tonge la chakula katika mdomo wake. Ah, Hasani mimi sina maana hiyo bwana. Naona ni mdogo sana kuwa mbali na mama yake kwa masaa mengi hivyo. Dando shida tu bwana. Ni shida tu. Hasani akazungumza akiwa anatikisa kichwa chake. Koko aliendelea kumbembeleza yule mtoto aliyekuwa analia. Alikuwa analia tu yule mtoto. Aliendelea kumbembeleza yule mtoto aliyekuwa analia. Si umpelekee mama yake shemu, inaonyesha ana kiu sana huyo. Yaani mtoto kama huyu kuwa mbali na mama yake kuna vitu ana miss kabisa. Hasani alizungumza akiwa anamtazama Koko. Oh, mama yangu analia huyo. Ilisikika sauti kutoka mlangoni. Nikageuza uso wangu kutokea kwenye sahani ya chakula ambacho nilikuwa nakishambulia. Nikaangaza kule sauti ambako ilitokea. Nilikutana na shemeji yangu Farida akiwa mbele na mtu aliyekuwa anamfuata nyuma yake ambaye ndiye aliyekuwa ametoa kauli ile ya awali. Ikanifanya macho yangu niyagandishe nikimtazama kwa mshtuko sana. Nilikuwa siamini kabisa yule ambaye nilikuwa namuona. Nikahisi baridi la msisimko wa ghafla mwilini. Nilikuwa siamini kabisa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya Nisamehe.